Mungu anakuchukua hapa katikati ya Christmas.
Tunaingia State House.
Tumechoka bwana. Mimi hata Ruto akienda sasa hii naweza shukuru Mungu sana. Naweza shukuru hata tukikutana huko mbinguni, naweza sema, naweza ambia Mungu huyu ametuangamiza sana huko injini.
Mama hapa hakuna.
And stop blaming our leaders in our country, Kenya. Yes. Go back in your country.
Yes.
Don't to come and to stop lecturing. I'm a lecture what?
Lecturing us.
My friend, Malema.
Tell him.
Malema, Malema, stop behave like a kid.
Insulting him. Wacha kutusi Malema. Malema is our own.
Raila Odinga is not your age mate, my friend.
Huh? Malema is a democratic.
This is our Kenya.
Don't talk against Malema.
My friend, don't go and tell your mother.
Yes, don't talk about
Mungu anakuchukua hapa katikati ya Christmas.
Tunaingia State House.
Tumechoka bwana. Mimi hata Ruto akienda sasa hii naweza shukuru Mungu sana. Naweza shukuru hata tukikutana huko mbinguni, naweza sema, naweza ambia Mungu huyu ametuangamiza sana huko injini. Kwa hiyo nikiachia spika wetu wa bunge, tunasema tumechoka na William Ruto, hata rudi Sugoi.
Mama mboga.
Thank you. Oria wa Kisumu. Haya, asanteni sana Wakenya. Haya, asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi, the people headquarter parliament. Nataka kusema hivi, kulingana na rafiki yangu mbunge mwenzangu, haya ni maoni yake. Mimi sihitaji msaada ya mtu yoyote, mbali nahitaji, sihitaji msaada ya mtu yoyote. Hii bunge iko imara na kila mtu lazima jitetie kivyake. Mimi nataka kusema hivi, mheshimiwa upinzani kutoka South Africa, Bwana Malema, wacha heshima idumu kati yako na Wakenya. Pia wacha heshima idumu kati yako na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio rika yako.
Kweli.
Raila Amolo Odinga is not your age mate. Tafuta age mate yako ufanye nayo jinga kama hiyo. Ya kwamba ulituambia kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuacha kufanya kitu inaitwa maandamano na haifai Mkenya yote kukufa. Sasa umekuja kufanya mamako hapa Kenya. You came to do your mother in our land. Wacha ukumbafu, wacha ujinga, wacha ukiritimba.
Anafaa kuwa deported kesho asubuhi.
Ikawa
Ya kwamba hii ni Kenya yetu. Hii sio Kenya yenu.
tumechoka bwana.
Hapa ni nchi yetu, tunalifaa, tunaishi jinsi tutakavyo. Ya kwamba Malema ni kumbafu mjinga kabisa. Malema ni mtu ambaye fikiri. Malema ni mtu ambaye ni ofyo. Malema ambaye haina hata msimamo juu ni nini anatafuta katika South Africa. Malema ni mtu ambaye amejaribu kupiganisha wasungu na watu wa South Africa kwa sababu ujinga na ukiritimba na ukumbafu imejaa akili yake. Tafadhali tukue na heshima. Hapa majuzi ulikuwa na support Rais William Ruto, leo unampinga, unampingia mama yako. Hii ni Kenya yetu, sio Kenya ya South Africa. Tafadhali rudi nchi yenu, kaa kwenu, hachana na Kenya yetu. Sisi ni Wakenya, jinsi nyinyi mnasema kwa nyinyi ni Wazulu, sijui Wazulu. Kaa South Africa. Stop to come and to blame, come, stop coming our country and stop blaming our leaders in our country, Kenya.
Hapa hakuna.
Yes.
Go back in your country.
Yes.
Don't to come and to stop lecturing. I'm a lecture what?
Lecturing us.
My friend, Malema.
Tell him.
Malema, stop behave like a kid.
Wacha kutusi Malema. Malema is our own.
Raila Odinga is not your age mate, my friend.
Huh? Malema is a democratic.
This is our Kenya.
Don't talk against Malema.
My friend, don't go and tell your mother.
Yes, don't talk about Malema.
Nataka kusema hivi, Bwana Malema, hii ni Kenya yetu, hii ni nchi yetu,
Huh? The clever.
Lakini hana msimamo.
tunaheshimu Raila Amolo Odinga.
Freedom fighter.
Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ako na msimamo.
Malema
Raila Amolo Odinga ni mtu bwana, enda upige mamako kelele bwana.
hakuna mama Malema.
Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anajua ni nini anatafuta. Leo hii Wakenya wanauliza Raila Odinga, where is baba? Wakati maandamano walikuwa wanasema, oh, baba anaharibu biashara yetu.
Wao wanalia saa hii.
Go and ask your mother. Raila Odinga is not your mother and is not your father. Hii wakati Raila Amolo Odinga anatengeneza, oh, Raila Amolo Odinga ni anaharibu biashara yenu.
Ruto ameanza
Sasa ni nani anaharibu biashara yenu? Mama yenu ama baba yenu? Nyinyi wa Kenya mnakaa tu kama Malema. Malema ni mtu hana msimamo, mtu mkumbafu, mtu mjinga, mtatumia akili. Juzi alikuwa na support Ruto, leo ana support, hana msimamo. Lazima ukuwe Mkenya, lazima ukuwe kiongozi ambaye kuna msimamo, ambaye anajua ni nini anatafuta na anataka nini na ni nini anafaa kufanya. Mheshimiwa Malema, Mheshimiwa Malema, you must respect our leaders.
Kingeungeu Malema.
You must respect our president Raila Amolo Odinga. Hii sio nchi ya South Africa. Hii ni nchi ya Kenya. Sisi wa Kenya tuko na culture yetu, tuko na ujuzi ya kufanya siasa zetu, sio kama South Africa. Tafadhali support William Ruto hadi mwisho. Support William Ruto hadi ile siku ambayo utajua kwamba William Ruto ni mtu wako. Wachane na taifa letu, kuwa na msimamo, na mwenye hana msimamo kama wewe hatutaki na huna faida kwa hapa Kenya. Ni nyinyi ndio mlidanganya William Ruto alete GMO hapa Kenya. Wakati imeumana unamruka. Tafadhali heshima idumu kati ya Raila Amolo Odinga na Bwana Malema. Nikimalizia sasa kusema hivi, Wakenya, wakati imefika, na hii ni pongezi kwa Mheshimiwa the people president, Rais ya Muungano wa Afrika, Dr. Engineer Raila Amolo Odinga, Okego Ninga, Okego Nia Kidikibudi, ya kwamba Gwas umefanya jinsi anatakavyo kila siku fanye.
Kwa muthiringi.
Wacha hao vinyangarika au burukenge au tumbili walie kabisa.
Poch
Pochuka.
Au burukenge ndio walikuwa wanasema unaharibu biashara yao. Leo ni nani anaharibu biashara yao?
ate Uhuru ni mlevi.
Tulia, kaa kwako, sima simu, wachekelea au burukenge kabisa. Wakenya ni watu wajinga kumbavu sana. Hapa tukikuwa maandamano, Raila Amolo Odinga anaharibu biashara yao. Sasa Raila Amolo Odinga kuuliza, anauliza, wewe si baba, si wewe pia kuna baba kusema babaka atengeneza maandamano? Wakumbafu nyinyi. Mwache kutumia Raila Amolo Odinga.
Walisema Uhuru ni mlevi.
Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye akisema ni hii ni mbaya. Raila Amolo Odinga ndio baba ambaye tunamheshimu hapa Afrika na nchi mzima. Akitengeneza unalia kama tumbili ambaye anaona kama mvua inakuja, sasa ajui atajificha wapi. Unalia ngef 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 kama tumbili yenye iko juu ya miti. Akiona kwamba mawingu imetanda, ajui ataenda kujificha wapi. Sasa hii baba ametulia, unauliza baba, kwani baba hiyo ni baba yenu ama ni mali yenu? Imefika wakati Raila Amolo Odinga, baba Kegonia, tulia. Kila mtoto kule kwa mlango ya mama yao na wakule biashara yao.
Lala.
Si walikuwa wanasema unaharibu biashara yao? Mko na pesa na mko na biashara, kula biashara yenu. Si mko na pesa? Mnauliza ati Raila Amolo Odinga ako wapi? Si ako kwake Karen? Au wewe unataka ishi kwa nyumba yako? Raila Amolo Odinga hana haja na biashara yako. My friend, mulipewa pesa na Kenya Kwanza, kuleni pesa yenu. Muliahidiwa mazuri na Dr. Gachagua na William Ruto. Tafadhali enda uliza William Ruto ya kwamba kwa nini biashara inaharibika na kwa nini maisha yamekuwa magumu. Sio Raila Odinga. Wakati wa election amuoni Raila Odinga. Ikiumana unauliza Raila Odinga. Sio inawea yenu my friend. Mali imefika. Nataka nikupongeze mara ya pili Bwana Raila Amolo Odinga baba, Rais wa Muungano wa Afrika, ya kwamba wacha Burukenge waumie zaidi. Hao Burukenge wakishaumia watajua kuchagua, ya kwamba lazima watumie akili yao. Wakenya ni kama nyani, Wakenya ni kama ngiri, hawakumbuki. Ni mtu ukimshtua hapa hawajielewi mahali wanaenda. My friend, mimi najua Mkenya. Mkenya ni kama ngiri, hajui mahali anataka.
Ngiri mbili.
Wao ni watu ambao watumia akili yao. Wakiambiwa hii tunatengeneza, wanasahau. Ikiharibika, oh, Raila Odinga ako wapi? Tulia baba. Okego ni tulia. Funga simu.
Agombo chubali.
Ukiona mtu anainua mkono, piga mdomo yake. Aende ambie babake ndiye atengeneze biashara. Tumefanya maandamano hapa, Raila Amolo Odinga anapoteza 2 bilioni kwa siku. Sio bilioni 2 muende kwa nyumba ya deputy president na wagawie kila mtu bilioni yake. Akisanya bilioni 2 kwa siku moja na tujafanya maandamano almost 6 months. Hiyo ni pesa ngapi? Si waende wachukue hiyo pesa kwa Gachagua. Mwache ukumbafu. Tulia Okego nia. Kila Nyani akule kadri ya urefu ya mkia yake na kila ng'ombe akule kadri ya urefu ya kamba yake. Mumetumia Raila Amolo Odinga muda mrefu. The first time munaenda kujua kwamba kuna mkombozi ambaye atawakomboa. Lazima Mkenya waliyekuwa wanasema wanaharibu biashara yao mjitokeze, mjikomboe nyinyi wenyewe. Nyinyi ni wajinga sana biashara yenu. Kuleni hiyo biashara yenu nyinyi watakataka. Sasa mnauliza Raila Odinga, Raila Odinga kwa wapi? Sako kwake. Tafuta babako. Au kupigia Raila Odinga kura, ulipigia Kenya Kwanza, enda kwa Kenya Kwanza my friend. Tuko busy. Hii mulitaka mtoto akililia wembe mumpe, akijikata mgonge tena makofi, ndiye aliye kabisa. Mmetutumia muda mrefu mbaya. Mahali imefika, enough is enough. Raila Amolo Odinga sio baskeli yenu ya kupeleka nayo unga nyumbani, mkishaweka mnatupa huko. Wakati ikiumana mnauliza Raila Odinga ako wapi? Lia kwa William Ruto, lia kwa Gachagua, lia kwa Kimani Ichung'wah, lia kwa Ndindi Nyoro, mulie kwa mama yenu. Na mkisikia muyote ambaye alipigia hao Kenya Kwanza kura na nauliza Raila Amolo Odinga, tutawapiga makofi mdomo yenu kweli kweli. Mwache kumbavu. Nyinyi watu hovyo, wasenzi, wakumbavu kabisa.
Gilbish.
Mnauliza nyinyi tumbili kabisa. Kaa kwenu. Kila mtoto, sisi mimi nikiumia nalia kwa Uhuru Kenyatta, nalia kwa Raila Odinga. Hakuna siku nitauliza, oh, William Ruto uko wapi? Si, I don't need William Ruto.
We need Raila.
Hele? Ati unatuuliza ati mnauliza wewe Raila.
Haya watusi.
Kwani Raila Amolo Odinga ni baba yenu?
Watusi.
Mwache kumbavu.
Ujinga yani.
Mulipiga kura kwa UDA, kuleni UDA. Mimi nilipiga kwa Azimio na kura kwa Azimio. Mwache kumbavu. Hakuna siku nitakuja kusema oh, Raila Uhuru kwa sijui William Ruto sijui nani. Sina uhusiano na William Ruto. Kenya uhusiano ninaweka na William Ruto kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri wa Kenya, hiyo peke yake. Kando na hiyo hakuna uhusiano kati ingine mimi na William Ruto, isipokuwa yeye ni president, hiyo tu, na haina faida ambayo inanipea. Lia kwenu, teseka kwenu, muteseke kabisa na muparare kama burukenge.
Kama watu.
Asanteni sana na Mungu awabariki.